In the camp speaks very highly of you.
Gerald Bigurube kutoka Tanzania ametumia muda mwingi wa maisha yake kujaribu kuwalinda wanyama wa porini.
They are happy with your conduct.
Mwaka huu alishinda tuzo ya German Africa ambayo hutolewa na wakfu wa Ujerumani Afrika kwa mtu aliyejitolea zaidi katika kazi za kijamii barani Afrika.
I'm actually happy and very proud to be
Hakika nina furaha na ninajivunia kuwa miongoni mwa wale ambao juhudi zao ni muhimu kwa usalama wa viumbe hai Tanzania.
whose contributions are responsible for this safe status of biodiversity in Tanzania.
Bigurube anafanya doria pande zote za mbuga ya wanyama Selous. Kwa kuwa idadi ya wanyama pori imeongezeka mno nchini Tanzania, kuna ushindani wa ardhi na chakula kati ya wanadamu na wanyama. Lakini kwa ndovu haswa kuna kitisho kingine, ujangili.
Selous was ravaged by poaching, and we could see
Mbuga ya Selous iliathiriwa na ujangili na ungeona mizoga ya ndovu waliouawa kila mahali.
elephants that had been mowed down by rifle fire almost everywhere.
Kwa hiyo ulikuwa wakati wenye changamoto tele. Jukumu langu lilikuwa ni kufanya kazi na kila mmoja ambaye ningekutana naye kubadili hali hiyo.
So it was a very challenging period, and my responsible was to work with everybody I could get to turn that poaching tide around.
Lakini hali haijakuwa rahisi. Kukosa vifaa, ukosefu wa ufadhili kifedha kutoka serikalini na pia miundo mbinu duni, hayo yote huweza kusitisha kila jitihada.
We have roads which are really, really rough.
Tuna barabara ambazo hakika ni mbaya, hasa wakati wa mvua kubwa. Hii ndiyo hali tuliokuwa nayo miezi iliyopita. Barabara ni mbaya, magari yanakwama.
Roads are bad, vehicles get stuck.
Wakati huu walifaulu kuendelea na safari. Bigurube anataka vijana kuwajibika kuwalinda wanyamapori nchini Tanzania. Anasema uimara wa kijamii na kisiasa huenda sambamba na kuhifadhi asili.